Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Francis Kumba Ndulane.
Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na kwamba mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wangu wote Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa madini, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano.
Nenda kapumzike kwanza.
Vijana tunataka washughulikiwe kikamilifu, wajisikie wako kwenye taifa lao. Tumempeleka huyo kijana, tutaona kama kweli ataibua hiyo nafasi za vijana. Na tumempeleka bado hata hajaoa, na vijana wengi hawajaoa. Kwa hiyo tunataka tuyaone haya mbali. Tukasema lazima tumpeleke, kwanza ni kijana, lakini amekuwa mwenyekiti wa walemavu, awe msemaji wa walemavu Tanzania katika wizara hiyo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kaa tu mama. Kwa hiyo najaribu tu kuwaeleza kila mmoja, mimi nimemwangalia Silinde, nimekuangalia kila mmoja, Ndulane, sijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuwapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuwapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuwapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia Document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Yupo mbunge wa mahali fulani uzo wa 20 akafambo fambo akaenda mahali akafanya nini, lakini ni mbunge, sio miongoni mwa waziri na manaibu waziri, tungemjua. Lakini kwa sababu anajua kusoma na kuandika, ubunge anaendelea nao kwa sababu ndio qualification. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya kuchomekewa ni mengi. Kwa hiyo tusingekuwa uangalifu katika kuchunga na kuchagua, ingetupa shida. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawaomba wachaguliwa wote, mawaziri na manaibu waziri, ninawapongeza sana. Mkasimamie watu walio chini yenu. Msiwe na huruma sana kwa watendaji ambao watakuwa wanakula rushwa, wanaokwamisha shughuli zenu. Tunataka watu wakaone matokeo. Wametupa 84%, wametupa asilimia wengine mmepitishwa 28 bila kupingwa. Tunataka haya matokeo yakawe reflected kwa vitendo vyetu vya kuwatumikia wananchi. Na ndio maana nasema wote ninawajua kila mmoja. We Festo wa Wanging'ombe ninafahamu kwamba ni medical doctor. Nafahamu yani kila mmoja, everybody. Hata we ndugu yangu uliyetoka Zanzibar nafahamu una masters na ulikuwa unafanya chuo kikuu. Ndio maana kila saa unazungumza mapinduzi, mapinduzi. Yamekaa vizuri kwa sababu umeyaiva. Mapinduzi matukufu yako kwenye damu. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kafanyeni kazi. Kila mmoja, hata Ndejembi tunajua hata kwenye kura una 97%. Tofauti na Mkuchika na 55% waliompigia kura kwake huko. Yaani kila mahali. Tunajua wewe wa Ngorongoro wamejitokeza wengi kwenda kupiga kura, una asilimia nyingi. Ore Nash. Na ndio maana tukajua umechukua masters ya sheria, tukupeleke pale Wizara ya Mambo ya Nje. Wakajifunze vizuri, hata wale wengine ambao hawazijui international laws uwafundishe ili nchi yetu ikawe salama. Kwa hiyo kila mmoja tunajua.